Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza mwanasiasa huyo mashuhuri wa chama cha United Democratic Alliance Mheshimiwa KIMANI ICHUNGWAH ameweza kumzungumzia waziri mkuu wa zamani wa Jamhuri ya Kenya. Pia ameweza kumzungumzia Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hii ni kutokana na habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari ya kwamba kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuratibia kuendeleza maandamano yake dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, kulingana na ripoti ambazo Mheshimiwa KIMANI ICHUNGWAH ameweza kuzisambaza katika habari kutumia ukurasa wake rasmi wa Twitter, ameweza kueleza kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua kuelekea katika viwanja vya Kamukunji kwa ajili ya kuweka baraza ambalo litaweza kuhusisha viongozi wa Azimio la Umoja na baadhi ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja. Hii ni kutokana na hatua kali waliokuwa nayo dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. KIMANI ICHUNGWAH ameweza kueleza hayo huku akidai kwamba katika kupitishwa kwa mswada wa fedha mwaka 2023 na 24 hakukuweza kumridhisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hivyo basi lazima ataweza kutekeleza maandamano ya kupinga mswada huo wa fedha na pia kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa ujumla. Na mtazamaji, pia kulingana na ripoti hiyo iliweza kueleza kwamba kulingana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuomba Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kupunguza gharama ya juu ya maisha katika taifa hili la Kenya, ambapo ndipo kitu ama kipaumbele katika wananchi hawa wa Kenya, hasa akihudumu kama rais wa tano wa jamhuri hii ya Kenya. Ila kutokana na ujumbe huu ambao Mheshimiwa KIMANI ICHUNGWAH ameweza kuuchapisha, idadi kubwa ya wafuasi wa serikali ya Kenya Kwanza wameweza kuingia katika uwanja wa comment section, huku akitoa maoni yao makali kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kurejesha maandamano yake ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ni sawa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kurejesha maandamano yake kupinga serikali ya Kenya Kwanza, ama ni sawa serikali ya Kenya Kwanza iweze kuendelea kupewa muda kama alivyoweza kuomba Mheshimiwa Rais William Ruto? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.